Yeah, Madam Feti, habari za kwako?
Safi, karibu.
Asante, pole na mazoezi.
Shapoa.
Kwa jinsi ambavyo msimu huu mmeenda katika hii duru ya pili, unazungumziaje so far mpaka hapa mlipofikia? Improvement ya timu ikoje?
Kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Yes, tunaendelea vizuri, so improvement iko vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ndio. Na tunafahamu kwamba unafanya kazi na magolikipa.
Yes, nafanya kazi na magolikipa.
Ndio. Labda kwa kuwachambua magolikipa ulionao kwenye timu, unawazungumziaje katika magolikipa wenu watatu? Ni watu wana mwitikio gani haswa mazoezini, unapowapa maelekezo ni aina gani?
Magolikipa wangu mimi kwa kweli namshukuru Mungu, cha kwanza discipline walionayo, umoja wanaonionyesha mimi kwenye kazi ambayo tunaifanya pale pamoja. Yeah. Kwa hiyo magolikipa wangu wako vizuri kwa upande wangu. Wako vizuri, ndio maana hata performance zao zinabadilika. Mnaziona wakiwa wanacheza performance zao zinabadilika. Hayo yote kutokana na usikivu na vile vitu ambavyo nawapa wanavipokea na kuvifanyia kazi. Yes.
Ya, tunaonaga pia hata anapopewa nafasi huyu anaenda anafanya vizuri, anapopewa nafasi huyu, hii inatokana na nini wanakuwa wote katika kiwango kimoja sawa?
Ubora ambao walionao wao wenyewe na zile madini ambayo nawapatia na utendaji wao wa kazi mazoezini, muda wa kujiandaa before game. So hiyo ndio inakuwa inawaonyesha wao wanakuwa bora kila wakati. Yeah.
Sawa. Labda tuongee na kuhusu wewe, ulipojifunzia ukocha wa magolikipa na nini, ulianzaje? Unaweza ukatupa historia?
Mimi kiufupi ni mchezaji, nilikuwa mchezaji wa vilabu viwili nchini. Baada ya hapo nikaingia kwenye national team almost miaka 15 hivi nipo golini nacheza kwa kiwango ambacho naamini kilikuwa ni bora, na kipindi nacheza, ndani ya kucheza nilikuwa pia nasoma kozi ambazo zinahusiana na football. So zilivyokuja hizo pia za goalkeeping nikasoma, nimesoma na kina Pondamali, yani walimu wengi wengi, yes, nimesoma soma nao kwenye hizo kozi. Kwa hiyo level yangu ya kwanza kabisa kwenye goalkeeper nikaanza kusoma kubwa, afu ndo zikaja hizi zingine. Yes, kwa hiyo nikaanza na level ya advance, baada ya hapo na hizo zingine zinazidi kuongezeka. So mafunzo yanakuwa ni mengi, kuna vitu vingi ambavyo najifunza nikikutana na wakubwa, kuna vitu vingi ambavyo navipata kwenye elimu ya darasani, ya uwanjani. Kwa hiyo vile vyote nikivicombine pamoja na kuja kuwapa vijana wangu kazi wanaifanya na ubora unaonekana. Yes. Yeah.
Ya, wakati wewe unacheza ulichezea vilabu gani?
Mimi nimechezea vilabu viwili, ilikuwa timu ya kwanza ni Sayari Queens ambayo maskani yake kubwa ilikuwa ni pale Msimbazi Center, ambayo ndio ilikuwa timu ya kwanza ya waanzilishi soka la wanawake, ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni timu ya taifa. Nikachezea ile pale kwa muda mchache kama miaka miwili mitatu. Baada hapo nikaingia kwenye timu ya JKT Queens, nikatumikia hiyo nayo kwa miaka mitatu. Baada ya hapo nikaacha nikaingia kwenye kufundisha sasa.
Katika watu ambao wana mchango mkubwa sana kwako wewe kwenye maisha yako ya soka, unaweza ukawataja hata?
Yeah, kwenye mpira huu bwana lazima useme ukweli. Mimi Bakari Shime amenishika pakubwa, Edna Lema pia anavyomwangalia, japo tumecheza wote lakini ule ujasiri wake alonao, yes, kikubwa. Lakini Bakari Shime ni baba mlezi, ni baba mlezi kwenye masuala ya mpira. Kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya mpaka ukutane naye umuulize akuambie. Na yule ndo alinipa ujasiri mimi wa kuanza kufundisha, kwa sababu kipindi nacheza yeye akaniambia, mama, sasa natakiwa uanze kutrain wadogo zako, unaona wanavyokuja. Na mimi kweli kiufupi nilikuwa nawaona wale wadogo zangu wanavyokuja wananipa challenge fulani. Kuna vitu nafanya nashindwa, na kuna vitu wao wanafanya naona kabisa perfect, wanastahili kupata nafasi wacheze. Basi nikaanza kujitoa taratibu taratibu, nimo kama simo, nimo kama simo, baadaye nikawa mwalimu nikiwa ndani ya kikosi. Kwa hiyo mwalimu akaona na ule utendaji wangu wa kazi akasema, mama, never give up, endelea, unaweza. Kwa hiyo mpaka sasa namshukuru kwa ushauri wake, ujasiri alionijaza mpaka leo hii. Nafundisha sasa hivi, nafundisha boys na nilishamfundisha Juma Kaseja kwa level kubwa. Ni kijana ambaye ndo amezidi kunijaza mimi ujasiri wa kuweza kufanya yote ambayo sasa hivi mimi nayafanya. Kumfundisha mtu kama Juma Kaseja sio kitu rahisi. Ni mtu ambaye ameshacheza kwa level kubwa, mashindano makubwa, kashafundishwa na watu wengi. Leo hii anakaa ananisikiliza mimi. Anachukua madini yako anaenda kuyafanyia kazi. So yule naye pia akanipa ujasiri ambao unauona leo hii mimi naweza kusimama kufundisha wanaume zaidi ya 10 kwa wakati mmoja na wasinisumbue kichwa hata kidogo. Yes.
Ya, katika magolikipa duniani ambao wewe unapenda kuwatazama, unaweza ukatajia hata watatu?
Mimi naweza nikaongelea tu kwenye nchi yangu, Manula, Kaseja ambaye nilikuwa namwangalia. Yes, wao ndio walionifanya mimi mpaka nikaingia kwenye kucheza, kupenda kuwa goalkeeper na kufanya nao muda mwingi mazoezi. So Juma Kaseja nikimweka Manula, nikiwaweka nao wengine wageni pia wanaokuja kwenye nchi yetu wanafanya vizuri.
Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Yeah.
Na kwa mfano kwa Aishi Manula, sifa zake ambazo zinamtofautisha na kumfanya awe mmoja wa magolikipa bora wazawa, unadhani ni zipi?
Goalkeeper sasa hivi ni kucheza mpira mguuni. Ni kucheza mpira mguuni. Ukiweza kucheza mpira mguuni utakuwa ni goalkeeper, lakini ukiwa yule goalkeeper ukirudishiwa watu wanashika vichwa, wewe bado hujawa goalkeeper. Mpira wa kisasa sasa hivi umebadilika. So hata kipa wangu sasa hivi unamuona anajitahidi naye akipata mpira anajua ana control, anapeleka wapi, anapeleka wapi, anapeleka wapi. Mpira sasa hivi ni goalkeeper wewe mwenyewe uamue. Kama hutaki uwezi. Ila kama unaamua unaweza. Yes, ili uwe tofauti lazima ujue kucheza mpira kwenye miguu yako, sio kudaka tu. Ukiwa wewe unapenda kudaka tu, wewe ni mzuiaji, sio goalkeeper. Goalkeeper lazima uwe na vitu vingi. Kitu anachokifanya mchezaji wa ndani wewe lazima ujue kukifanya. Yes.
Kwa hiyo unasisitiza sana hasa kwenye kuanzisha mpira kuanzia kwa golikipa.
Hiyo ni philosophy ya mwalimu mwenyewe, mpango wake. Mimi timu yangu nataka ianzie chini. Kwa hiyo mimi nitamcoach yule pale kutokana na somo la mwalimu linavyoelezea. Yes. Siwezi nikasema mwalimu anapenda wachezaji waanzie mpira uanzie chini. Mimi nataka migo lipango la mpira butue mbele. Sasa tutakuwa na kinzana na mwalimu mkuu. Kwa hiyo mwalimu akisema mpira unatakiwa uanzie huko. So mimi training zangu zote zitadili lazima anachokisema bosi wangu. Siwezi nikasema bosi anasema mpira uanzie huko, mimi namwambia kipa weka mpira butua mbele ya soko. Na hamna mpira wa hivyo.
Sawa. Na kwa JKT ambayo mna mashabiki wanawapenda na mnajizolea mashabiki kila siku kutokana na ni timu ambayo inaonekana ni ngumu. Yeah. Unawaambia nini mashabiki wa JKT?
Yaani waendelee kutupa support kwa hapa tulipofikia, tunawaahidi kwamba tutaendelea kupambana na kuwapa furaha kila siku inayokuja mbele yetu. Yes.
Asante sana Madam Feti kwa muda wako.
Shukuru, karibu sana. Shukrani.